Mambo vipi mtazamaji wa channel yako pendwa habari za michezo na burudani, wasaa kupeana zile tipsi za kimichezo ambazo zimegonga vichwa vya habari za michezo ama zilizochukua nafasi katika zile stori za michezo kitaifa pamoja na kimataifa. Basi unazipata hapa katika channel yako pendwa habari za michezo na burudani, na kusitu kama hujasubscribe basi ingia gusa neno subscribe, na pembeni ya neno subscribe kuna kialama cha kengele, basi gusa hicho kialama cha kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu ambazo tunaonyesha humu ndani katika channel yako pendwa ya habari za michezo na burudani. Kama tutakuwa umesubscribe na kugusa neno na kugusa kialama cha kengele ambapo kipo hapo karibu ya neno subscribe, basi ukifanya yote hayo utakuwa umesubscribe na kugusa notification na habari yoyote ambayo tunaonyesha humu ndani katika channel yako pendwa habari za michezo na burudani, basi utakuwa wa kwanza kuipata habari hiyo kama tu utakuwa umefanya hivyo. Ibana, kuna klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba juu ya kiungo wao Mzambia Joshua Budo Mutale ambaye alipata majeraha katika mchezo wa kwanza wa ufunguzi wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Tabora United, mchezo ambao ulichezwa katika dimba la KMC ambalo Simba wanatumia kama uwanja wao wa nyumbani. Na mchezo huo Simba waliibuka na ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Tabora United na kuwa katika msimamo namba 1 wa msimamo wa ligi kuu ya NBC kuwa na alama 3, mabao 3, na pia hawakuruhusu bao lolote, hivyo wakawa ndio vinara wa msimamo katika ile chati ya msimamo ya ligi kuu ya NBC. Kwenye mchezo huo kiungo mshambuliaji huyo wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba raia wa Zambia Joshua Budo Mutale alipata majeraha ya nyama za paja ambayo alimfanya asiendelee na mchezo na kutoka uwanjani na hivyo kuacha mchezo ukiendelea. Daktari wa Simba Edwin Kagoba amethibitisha kuwa kiungo mshambuliaji huyo Joshua Mutale wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba atakuwa nje ya uwanja kwa wiki 2 kuuguza majeraha hayo ya paja ambayo yaliyapata katika mchezo huu wa ufunguzi wa ligi kuu ya NBC kati ya Tabora United dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo Simba walishinda kwa mabao 3-0, magoli ya Valentino Mashaka, Che Malone Fondoh pamoja na Awesu Awesu ndio mabao ambayo yalipatia Simba alama 3 muhimu ambayo mpaka sasa Simba wako pale kileleni kwa alama 3 na pointi 3 na pasipo kuruhusu goli hata moja. Mutale alipata maumivu ya nyama za paja katika mchezo wa ligi kuu dhidi ya Tabora United uliopewa katika uwanja wa KMC Agasti 18. Daktari huyo wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Kagabo amesema Mutale hajapata majeraha makubwa, lakini ili kumlinda asiumie zaidi atakuwa nje ya uwanja kwa muda huo takribani wiki 2 hivi ndio atakuwa nje Joshua Budo Mutale katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hayo yamethibitishwa na daktari wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Edwin Kagabo ambaye ndiye muangalizi ama ndiye yupo katika kitengo cha matibabu pale katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ndiye amethibitisha hili kwamba Joshua Budo Mutale atakaa nje ya uwanja takribani wiki 2 ili kuweza kujitibu vizuri na arejee akiwa timamu kabisa. Lakini Edwin Bugabo alisema kwamba anaweza akarejea hata wiki 1.5, ila ili arejee akiwa timilifu awe kamili kabisa, basi inabidi akae nje ya uwanja takribani wiki 2 kamili, siku 14 za matibabu na mazoezi ili aweze kuimarika vizuri na kurejea tena dimbani kuitumikia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Joshua Budo Mutale amejiunga na klabu ya wekundu wa Msimbazi msimu huu katika msimu wa dirisha kubwa akitoka katika klabu ya Power Dynamo huko nchini Zambia, na msimu huu amesaini katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba iliweza kuitumikia katika msimu wa 24 na 25. Basi hizi ni habari kutoka katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba juu ya Joshua Budo Mutale. Kwa mujibu wa daktari wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Edwin Kagabo, amesema kwamba mshambuliaji huo ama nyota huyo kutoka katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba raia wa Zambia atakaa nje takribani wiki mbili hivi, siku 14, ili aweze kuimarika vizuri na kurejea tena dimbani kuitumikia kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba. Mutale ama Joshua Mutale Budo alipata majeraha ya paja siku ya Agosti 18 mchezo wa kwanza Simba waliposhuka dimbani katika dimba la KMC ambalo Simba walitumia kama uwanja wao wa nyumbani dhidi ya Tabora United, lakini walishinda mchezo huo wa mabao 3-0, ila Joshua hakuweza kumaliza mchezo huo baada ya kupata majeraha hayo ya nyama za paja na kuweza kutolewa uwanjani. Na hivyo daktari wa timu Edwin Kagabo amethibitisha kwamba ama ametoa taarifa kwamba Joshua Budo Mutale ataendelea kukaa nje takriban wiki mbili, siku 14 kwa ajili ya matibabu na mazoezi mepesi mepesi, kuona kwamba anarejea katika hali yake ya kawaida na kuitumikia klabu hiyo yake ya wekundu wa Msimbazi Simba. Basi hizi ni habari kutoka ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba zikithibitishwa na daktari wa timu ya Simba Edwin Kagabo ambaye amethibitisha kwamba nyota huyo wa Zambia ambaye anakipiga katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Joshua Budo Mutale atakaa nje takribani siku 14, wiki mbili, kuhakikisha kwamba anatibu majeraha yake ya nyama za paja aliyoyapata katika mchezo wa kwanza wa ufunguzi wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Tabora United katika dimba la KMC ambalo Simba walitumia kama dimba lao la nyumbani, na Simba waliibuka na ushindi wa magoli 3-0 siku hiyo ya Agasti 18, magoli ya Valentino Mashaka Awesu Awesu pamoja na Che Malone Fondoh, na kuifanya Simba iweze kuongoza msimamo wa ligi kwa kuwa na alama 3 pointi 3 pasipo kuruhusu goli hata moja. Na kusitu kama hujasubscribe, basi ingia gusa neno subscribe na gusa kialama cha kengele ambapo kipo pembeni hapo ya neno subscribe. Ukifanya hivyo basi utakuwa wa kwanza kupata notification na habari zetu ambazo tunaonyesha humu ndani katika channel yako pendwa ya habari za michezo na burudani. Leo nilikuletea tips kutoka pale katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba juu ya kiungo mshambuliaji wa klabu hiyo Joshua Budo Mutale. Kwa mujibu wa daktari wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Edwin Kagabo amethibitisha kwamba Joshua Budo Mutale atakaa nje ya dimba ama nje ya uwanja takriban siku 14, wiki mbili, kuhakikisha kwamba anarejea katika utimamu wake wa mwili baada ya kupata majeraha ya nyama za paja katika mchezo wa ufunguzi wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Tabora United katika dimba la KMC ambapo Simba walishinda kwa mabao 3-0 dhidi ya Tabora United. Hivyo sasa majeraha hayo ya paja yaliyompata Joshua Budo Mutale atamweka nje takribani wiki mbili, siku 14 kwa mujibu wa daktari wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Edwin Kagabo. Basi endelea kuwa nasi na kutufuatilia kwa habari moto moto za kimichezo.